Naam, waligani fajitu wa Fetty Media, ni time hii hapa nyingine tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata kupitia tena kwa hii hapa pendwa kabisa ya Fetty Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia, cha msingi tu ni wewe kuwa na sisi sambamba mpaka tamati ili upate kuyapata yale miongoni mwa yale mengi ambayo tulikuwa tumekupromise last year. Na kila siku ambazo tumekuwa tukikuahidi kwamba vitu vingi vinakuja vikubwa, so uwe una take your time with us, umeona, ili kwenda kuyajua mengi na mengi na mengi na mengi kutoka hapa kwetu. Bana, nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe, kusubscribe, kuturn on notification, lakini kwa mwenzangu na mimi ambaye ulikumbuka kusubscribe lakini hukukumbuka kuturn on notification, basi nakukumbusha nenda ka turn on notification pale, ili lolote lile chochote kile tunachokuwa tunakililiza hapa, basi uwe miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa kuzipata, kuyapata, kuipata habari hapa Fetty Media. Siku zote huwa tuko wawili humu ndani, niko na mwenzangu JR then moja kwa moja nikupeleka kwenye ile kubwa kuliko. Wengi wenu mnajua kwamba majuzi hapo kulikuwa na shughuli ya kusherehekea Kizimkazi Festival huko visiwani Zanzibar. Na mgeni rasmi au nasema mwasisi wa shughuli hiyo ni Mama Samia Suluhu Hassan, daktari wetu, rais wetu kipenzi kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So kwa kujaribu kutaka kuwa connect ule muunganiko wetu uwe wa kudumu, akachukua wasanii kutoka Tanzania bara, akawachukua Zanzibari, akakutanisha pamoja, watu wakafurahi, wakaenjoy, wakawa na furaha kama zote. Basi miongoni mwa msanii ambaye alipata katika jukwaa hiyo ya Kizimkazi Festival ni mwanadada kutoka huku Tanzania bara, namzungumzia The African Princess. Kiukweli kabisa alipopanda watu walishout, walifurahi kumuona, mama alifurahi kumuona, watu walicheza, walikuwa na furaha. Umeona, lakini kwa siku ya jana tumemwona mwanadada huyo akiwa katika shughuli ya birthday ya rafiki yake kipenzi, namzungumzia Gladness Kifaruka. Ni comedian huyu, ni mwigizaji huyu kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Na tumewazidi kuona wakiwa na ukaribu mkubwa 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 sana. As you know, kama umekuwa ni mtu wa kumfuatilia huyu mtu, hajawahi kumwekaga mwanaume wake wazi, kumposti kama kina Nandy ambavyo anamposti Billnass na nini, lakini kwa upande wake yeye hakuwahi kukifanya hiko kitu wala kummention popote pale. Lakini siku ya jana tukapata kumuona, lakini kwa sura aliyovalia kama kinyago fulani hivi, which is alikuwa ameendelea katika ile ile misimamo yake kwamba sitaki kumuonyesha mtu wangu, naogopa wanga wanaweza kaniroga, wanga wanaweza kafanyaje wakaniibia, mwisho wa siku nikawa na heng heng tu. Umeona, as you know kwamba mme wake huyo ni asili ya mtu mweupe, hatujajua kama pengine ni Mjapani, sijui Marekani au Mtaliano, ila ni mtu wa asili ya uzungu. Kwa siku ya jana ilikuwa imekwenda hivyo, ilikuwa ni siku kubwa sana, watu walichopa money ki include na huyo mme wake, tunza midolari kama yote na vitu vingine kaa hizo hapo. Niko na mwenzangu humu na mada kubwa kuliko ambayo tunakuletea kwa siku ya leo, why wadada wengi wa Bongo wanakuwa ni wagumu sana kuwaonyesha wapenzi wao kwa sababu zisizokuwa zikieleweka. Mwingine watanibiwa, mwingine watanilogea. Lakini hivyo hivyo kwa upande wa wanaume pia tumeona hata pia DJ7 pia naye anakuambia mimi nikija kupata mpenzi siwezi nikamweka tena watu wakapata kumuelewa. Umeona, na watu wengine wengi tu ambao wamepitia misukosuko katika mahusiano. Niko na mwenzangu hapa. Habari yako?
Habari salama salama kabisa, Mungu anasaidia kama hivi ya afya tele.
Picha zinasemaje?
Mishe zinasonga, mishe zinaenda vizuri kabisa, mama Kizimkazi. Ya, watoto wa mama tunaendelea kuenjoy maisha.
Anaupiga mwingi.
Ya, na upiga mwingi unaona sasa hivi. Chap chap safari zimekuwa zimerahisishwa, safari za masaa mengi, sasa hizi chapu tu tunafika, mandege kibao ya kutosha. Ya.
Ndio. Bana, unazungumzia swala hili hapa la mahusiano. Tumeona mahusiano mengi sana kibongobongo huwa yakiwa tu public watu wakaona, basi kunakuwa na vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa kama ni shetani fulani wa kuvunja mahusiano ya watu. Watu hawatulii siku mbili tatu tayari wameachana hivi na vile. Nadhani source ni kuwa introduce wapenzi wao katika mitandao ya kijamii, au pengine tu ni vitu ambavyo pengine wao wenyewe huko ndani wanakuwa wanashindwa kuelewana.
Alafu mimi naona kabisa ni mtu kumtambulisha mtu wako ndo vigumu sana kuibiwa kwa sababu anajulikana ni mtu wa mtu. Sasa kama hajulikani atakutana na mtu si atakuwa hajui kama wewe ni mtu wa mtu, si ndio?
Lakini kuna watu ambao wana mipeleshe huko mjini yenye mipesa yao iko kwa ajili ya kutaka kila mwanamke ambaye ataona amemwona akavutiwa naye anapita naye.
Ndio hivyo sasa, kikubwa tu ni msimamo. Kama mtu anakubali kupita naye mtu afu ina maana wewe ana msimamo, kuna wengine wanapita nao kisirisiri, watu wanakuwa hawajui. Yeah. Yeah.
Lakini kwa upande wa ndugu zetu hawa wanawake wamekuwa wakikimbia sana kuogopa kuibiwa, kuogopa kurogwa. Mara nyingi yani ndio imekuwa ni mada kubwa kwa upande wao katika mahusiano yao. Naogopa kumwonyesha mtu wangu kwa sababu naogopa kurogwa. Wanadhani masuala haya ya mapenzi ya kurogaroga yanakuwa yanafika mbali kweli?
Ujue mtu anayeogopa kitu ambaye hajawahi kukiona, ujue ni mwenyewe anakifanya siku zote, yeah, kwa sababu mtu huwezi kuwa muoga tu maisha, kwa sababu hapa, yani hapa duniani tunaishi kwa nguvu za Mungu. Sasa unaanza kumuogopa binadamu, eti tunaogopa kuroga, na maana hivyo vitu tunavifanya kwa unajua kabisa nguvu ya hivyo vitu. Yeah, kwa upande wako. Yeah, kama mtu na imani tu, kuwa na imani. Mbona watu ni wengi tu wanaishi tangia kitambo, watu hawaibiwi wala hawalogwi. Imani yako ndio itakuponya, hata Mungu alishaongea. Yeah.
Au pengine mtu wake huyo Gladness Kifaruka ni mwenye asili ya kizungu, that's why anaogopa pengine anaweza akaluzi madolari, akaluzi investment ambazo anazifanya katika issue nzima ya uandaaji wa filamu zake ambazo anazifanya, kwa sababu nguvu unaona inatoka kwa mume wake.
Sijajua kwa sababu mimi sielewi jinsi wanavyoishi wenyewe, ushaona. Ila lakini huko ni kukosa kujiamini, afu watu wengi sana ukipitia comment wanasema huyu ni mume wa mtu. Kwa hiyo inaonekana yeye hapo kuna mawili. Anaweza kaa anaongea hiki kumbe sio au sio. Hiyo comment mimi niliona.
Kwa pengine inawezekana akawa anamficha, kumbe ni mtu tayari yuko na mtu wake either huko nje na nini, kwa hataki ionekane.
Yeah, yote yanawezekana. Sababu hata jamaa mwenyewe asingeweza kukubali eti aje hivi. Kuna kitu hapo katikati kimejificha. Yeah.
Pengine ndo ka fall in love, kwa sababu anakuambia hata mitandao ya kijamii pia huwa hatumii.
Sasa kama watumishi wanaogopa ataibiwaje sasa? Kwa sababu kwa mitandao ya kijamii hayupo. Ataibiwaje sasa? Si ndio kumuonesha tu. Au kwamba atamwibia njiani.
Watu wakaunganisha na masuala ya DJ7 pamoja na ndugu yetu hapa Harmonize kumchukua mpenzi wa DJ7,
Yeah. Wanakosea sana. Sababu Harmonize, Poshy mwenyewe alishaongea kwamba ipo na Harmonize kwa mahusiano kwa muda mrefu kabla hata ya hapo.
lakini yakaja kuibuka baada ya nini?
Akuzungumzia kwamba ashaitembea na DJ7. Sijajua labda pengine DJ7 alikuwa wanapiga sana Harmonize, mimi nakubali Poshy. Harmonize akamwahi. Ushaona? Kwa hiyo nayo hiyo yapo.
Okay.
Kwa mtu anaweza kana ile wivu akakunja sema jamaa kashaniwahi, unajua zi. Kwani amerudi? Ingekuwa ni kweli ina maana angekaza, angekomaa. Yeah.
Lakini pia umezungumzia kwamba anaweza kaa ni mume wa mtu. Mume wa mtu anaweza kazaa na mwanamke karibu almost mara mbili kama sio mara tatu, sababu ni wana watoto wawili.
Inawezekana. Kwa hiyo hujaona mtu anawake wawili na ana watoto kwa na watoto. Ushaona? Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Alafu anaweza pia ipo tu mtu ana wake, yani ana mke wake lakini hajazaa naye, lakini huku pembeni amezaa naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana.